E bwana, baada ya watani wa jadi Simba na Yanga kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa, kwa upande wa Simba wenyewe katika kombe la klabu bingwa barani Afrika wamefuzu hatua ya robo fainali na watakutana na Wydad Casablanca, na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe katika kombe la shirikisho watakutana na Rivers United kutoka nchini Nigeria. Baada ya timu zote hizo mbili kujulikana watakutana nane katika hatua ya robo fainali, hususa katika mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana, yani tuseme ni ule utani wa jadi kati ya hizi timu mbili, kati ya Simba na Yanga. Na upande wa Yanga wanarusha maneno kwa upande wa Simba na upande wa Simba wanarusha maneno kwa upande wa Yanga, na imekuwa ndio desturi yao ya hivi vilabu viwili kwenye utani wao wa jadi, namna ambavyo wanataniana. Hapo jana kwa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara, yeye aliibuka na kuikejeli klabu ya Simba kupangiwa na hao Wydad Casablanca katika hatua ya robo finali. Na kwa upande wake yeye aliwatania Simba akisema atakuwepo siku hiyo ambayo watacheza mchezo wa robo finali, mchezo wa marudiano ambapo Simba wataenda kule Morocco. Kwa hiyo atakuwepo, na hata kama asipoenda Simba watafungwa, na hata kama akienda Simba itafungwa. Kwa hiyo alichosisitiza ni kwamba atakuwepo katika siku hiyo Simba ambavyo atakuwa analiwa nyama kwa mujibu wake mwenyewe alivyokuwa anasema. Hasa kwa na leo kwa upande wa pili, kwa upande wa Simba kupitia kwa afisa habari wake Ahmed Ally, yeye ameibuka na kusema hivi: katika timu 8 zilizofuzu robo finali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, timu 5 kati ya hizo zilifeli ligi ya mabingwa Afrika. Akazitaja Young Africans, akataja kwa jina lake la utani Uto, akaja akasema Rivers United, Monastir, Marumo, Galanti pamoja na ASEC Mimosas. Yaani kwenye mashindano yetu makubwa hawa walionekana vilaza wakashuka chini. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Kikubwa alichokizungumzia hapa ni kama kuiponda tu timu fulani ya upande wa pili kuhusiana na, japokuwa wamechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ambapo ilibidi washiriki klabu bingwa barani Afrika na wakashiriki, lakini wakatolewa katika hatua ya pili. Kwa hiyo wanamaanisha ni kwamba katika hiyo hatua ya amini katika kombe hilo la klabu bingwa ni kwamba zinazoshiriki pale ni timu kubwa. Kwa hiyo kama wewe ni mdogo huwezi ukafika hatua yoyote, kwa lazima utashuka chini katika hatua katika kombe la shirikisho, ndio kikubwa alichokimaanisha hapo. Na kingine alichokiongezea hapo sio Yanga peke yake, kama Rivers United, Monastir, Marumo, Galanti pamoja na ASEC Mimosas, wote hao walikuwa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini wakatolewa katika hatua ya pili au ya kwanza, kwa ndio wakaja wakashiriki ile kombe la shirikisho barani Afrika. Dondosha comment chini ya video hii, pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.